Wapendwa, nia za Baba Mtakatifu mwezi huu wa 10 tulioanza jana ni kusali na kusonga mbele kama kanisa la kisinodi, tuweze kuwahubiria watu wote habari njema na kuwakaribisha bila kubagua mtu yeyote. Hii ni nia pana, inahitaji sala zetu, inahitaji imani na inahitaji nguvu na neema ya Mungu ili ipate kufanikiwa. Dominika hii ya 27 ya mwaka C wa kanisa, tutafakari hasa kuhusu fadhila kuu ya imani. Imani ni moja ya fadhila tatu kuu za kimungu, yaani imani, matumaini na mapendo. Mtu angekuuliza imani ni nini? Tafadhali mpe jibu kwa kutumia neno la Mungu kwamba kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, ni kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Na hayo tunapata kutoka Waebrania sura ya 11 aya ya 7. Wimbo wa katikati tulioimba katika misa hii ni kutoka Zaburi ya 95 na kiitikio chake, ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Wale watu wenye kusikia sauti ya Mungu, askulta, hao ni watu wenye imani. Lakini wale wanaofanya mioyo yao kuwa migumu, wale wasiopenda kulipokea neno la Mungu au kuliishi neno la Mungu, hao hawana imani. Katika somo la kwanza tumesikia Nabii Habakuki aliyeishi karne ile ya 6, kipindi ambapo watu wa zama zake, wa nyakati zake, walipuuza Torati, wakaacha kuwa wasikivu kwa neno la Mungu, wakaishia utumwani. Leo Habakuku anaandika akimlalamikia Mungu na hata anasikitika, lakini Mungu anampa moyo, anampa faraja, anamjibu akimwambia, uwe na uvumilivu, uwe na imani, uwe na matumaini, kwani wote wenye kumcha Mungu watapata ushindi kwa hakika. Na hapa namkumbuka Mama Teresa wa Kalkuta, mama aliyekuwa mcha Mungu, mama aliyeweka tumaini lake kwa Mungu akapata ushindi mkubwa. Mama huyu siku moja alisema, mimi ni pensili mikononi mwa Mungu. Hapo alimaanisha kila kitu alichofanya kilitokana na imani ya kina kwa Mungu aliyemjalia uhai. Somo la Injili leo lina sehemu mbili.
Sehemu ya kwanza, mitume wanamwomba Bwana waongezewe imani, na sehemu ya pili inahusu utumishi. Nakumbuka miaka 10 iliyopita, Oktoba tarehe ya 11 mwaka 2012 hadi Novemba tarehe ya 24, sikukuu ya Kristo Mfalme mwaka 2013, tulikuwa na mwaka wa imani. Na mwaka huo ulibeba kauli mbiu, tuongezee imani Bwana. Tuongezee imani Bwana, tuongezee. Nadhani tunakumbuka. Lengo lilikuwa kuipiaisha imani yetu, kukazana zaidi kupokea mafundisho ya Yesu na kuyaishi. Ndicho Injili ya leo inakazia. Tuishi anavyotaka Yesu kwa kumpendeza Mungu zaidi kuliko kujali watu. Tukazane kuwa watumishi na sio kuwa mabwana. Tukumbuke maneno ya Yesu katika Injili ya leo, sisi ni watumwa tu, tulifanya yaliyotupasa kufanya. Tena tukiwa wenye imani, tutaishi kwa kuzingatia ushauri wa Kristo ambaye alituasa akisema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Yohane sura ya 6 aya ya 27. Wapendwa, ni zamu yetu sasa kuomba tuongezewe imani ili nasi tuwe watu wapya. Tumjali Mungu katika nyanja zote za maisha yetu. Tumwige Mama Teresa wa Calcutta. Tukubali kutumiwa kama pensili mikononi mwa Mungu alivyofanya yeye. Mungu Roho Mtakatifu awe tegemeo letu, atujalie imani ya kumtegemea yeye katika maisha yetu. Mungu Roho Mtakatifu atuangazie tujue ya kuwa imani tupu bila matendo ni bure, imekufa. Kwa hiyo tumwombe Roho Mtakatifu atuangazie tumjue Yesu vema, tumpende kwa dhati, tuwe tayari kumshuhudia Yesu kama Wakristo hodari wenye imani iliyokomaa inayolishwa daima na neno lake. Zaburi ya kwanza inaonya watu wasio na imani ni kama makapi, wanapeperushwa na upepo, wanalemewa na madhaifu yao na changamoto za maisha. Sisi kama kanisa la kisinodi alilotuagiza Baba Mtakatifu, tuombeane tupate sote kusimama imara katika imani yetu. Tusadiki tumesimikwa katika msingi imara wa Kanisa Katoliki. Tusiwe watu wa kuyumbayumba, tusiwe watu kamwe tunaokubali kuyumbishwa. Tusikubali kuyumbishwa. Katika somo la pili, Mtume Paulo anamhimiza Timotheo, Asimame imara katika wito wake, ahubiri ukweli bila kujali watu. Sisi wapendwa, ndio Timotheo wa leo. Tuwe makini, tusimame imara katika kutetea ukweli, tuwe na msimamo thabiti, tuwe na ujasiri kama ule wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji aliyekuwa amefungwa baada ya kutetea ukweli na kisha akakubali kukatwa kichwa kwa kutetea ukweli. Sisi tukisali sana na kuangaziwa na Roho Mtakatifu, tutakuwa watii na wanyenyekevu tunaokiri madhaifu yetu, na tukiwa wenye imani tutawezeshwa kusema kama Mtume Paulo kwa Wafilipi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi sura ya 4 aya ya 13. Naomba na turudie wote maneno haya: imani katika Kristo itutie nguvu. Turudie, imani katika Kristo itutie nguvu katika mambo haya matano. Imani katika Kristo itutie nguvu tuweze kupambana na vilema vyetu, tuweze kupambana na maadui wa kiroho. Pili, imani katika Kristo itutie nguvu tuweze kuishi daima kufuatana na neno la Mungu, neno lenye kututia moyo, neno lenye kutufariji. Na kama tulivyosikia, mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtatenda mambo makubwa. Tuombe imani katika Kristo itutie nguvu tuweze kushiriki kwa uaminifu sakramenti za kanisa na kulipenda kwa dhati kanisa la Kristo. Jambo la nne, imani katika Kristo itutie nguvu tuweze kuwa hodari katika kutenda matendo ya huruma kwa watu maskini na wale wengine wote wanaohitaji huruma na upendo wetu. Mwisho, imani katika Kristo itutie nguvu tuweze kuwaheshimu malaika wetu walinzi, hao ambao tunawatukuza siku hii ya leo, tunawaheshimu siku hii ya leo, na zaidi sana tukimbilie maombezi ya Mama Bikira Maria, mama aliyeitwa na Elizabeti mama mbarikiwa, kwa sababu alisadiki. Luka sura ya 1 aya ya 45. Tukiwa na imani hai, miujiza mingi itatendeka katika maisha yetu.